A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema nyingine aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaweza tukutane ili tuweze kukumbushana yaliyokuwa ya khairi. Mada yetu leo, nini athari yake? Unapata athari gani kwa hichi tutakachokizungumza? Ni kitu muhimu sana, ni jambo muhimu sana kwenye maisha yetu ya dunia na kesho akhera. Kwa hivyo, vipi athari kwenye maisha yetu ya leo na ya kesho? Mwanadamu huwa anafanya mengi, anasikiliza mengi, anasikia mengi. Maana kuna yale unayosikiliza mwenyewe na yale unayoambiwa. Kwa hivyo anasikiliza mengi na anasikia mengi anayoambiwa, na hata anakuwa na vingi anavyovimiliki. Lakini yote hayo yanaleta athari maishani mwake na hata akilini mwake na hata moyoni mwake. Mfano, wewe unamiliki mali, inakupa athari. Yama utaitumia vizuri itakuwa kheri, ama utaitumia vibaya. Mwenyezi Mungu kakupa watoto, Mwenyezi Mungu kakupa ilmu. Hivi ni vitu vingi ulivyonavyo duniani. Au kwa yale unayoyasikia yakakupa athari, kuna yatakayokukasirisha, yatakayokufurahisha, utakayoyapenda. Na pia ukakutana na watu binadamu wenzako wakakupa athari kwenye maisha yako. Kuna wale utakaowapenda mwenyewe unajua kwa nini, na wale unaowachukia pia mwenyewe unaelewa kwa nini. Basi leo hebu tuone maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri zake zimeleta athari gani kwetu kwenye maisha yetu. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani, kitabu chake kitukufu. Qur'ani ambayo tunayo, na kama huna we omba tu utapewa bure, huna haja ya kuinunua. Lakini hali inatosha kuwa sisi tuna misahafu mingi ndani ya nyumba tunayoisoma na tuliyoipamba kwenye mashelf. Hali inatosha sisi tunaibeba Qur'ani ndani ya mabegi yetu na ndani ya gari zetu. Hali hii ndio kazi yake Qur'ani, hivi ndio inatuathiri sisi Qur'ani. Au hal Qur'ani ni kwa wakati maalumu, tukipata shida tutaisoma kwa wingi, hatuna shida basi? La. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yetu sisi, anatueleza risala hii aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa leo ikalipo ni ile ile risala, ni yale yale maneno na amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazibadiliki wala hazitobadilika. Na mafunzo yake pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yanafungamana na kitabu kitukufu hichi pia, hakuna anayeweza kuongeza wala kupunguza, labda wazue wanaoyataka wenyewe, pale tena hatuna la kufanya. Kwa hivyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri zake na makatazo yake na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yametupa athari gani kwenye maisha yetu? Au basi tu tuko tunaishi Waislamu kwa jina, misahafu tunayo, tumeisoma. Qur'ani, ndugu wapenzi, sio kitabu cha kusomwa tu au kuhifadhiwa tu au hata kukisomesha kama tunavyojua, bali ni kitabu muhimu sana kwa maisha yetu ya leo na hadi kesho akhera. Qur'ani imekusanya maisha ya dunia na maisha ya akhera, na Allah katueleza vitu vingi. Katueleza wale waliopita kabla yetu, vipi walikuwa, waliishi vipi, wakakithamini vipi kitabu hichi, na mpaka kwenye kaburi pia hichi kitabu kitakuwa vipi kwetu, na kesho tukifufuliwa tutakuwa vipi. Kwa hivyo wengi walioathirika na Qur'ani, nasema baada ya kusikia aya moja imesoma mahala anapita ikamuathir, ikamzidishia imani, labda hata sio Muislamu, lakini akafungua kitabu cha tafsiri, tuseme cha Kizungu, Qur'ani ambayo ina tafsiri ya Kizungu au lugha yake yeye, hivi tu ghafla akasoma aya moja, Na akataka kuijua maana yake, akaingia kwenye Qur'ani wenyewe na akaifuata na ikamuathir aya hiyo na akasilimu, ikawa sababu ya yeye kupata hidaya. Au kusomewa Qur'ani ikampa athar, hata kama alisoma tafsiri tu, lakini ikampa athar. Lakini pia kuna wale waliokisoma wakakihifadhi au kukisomesha, lakini inasikitisha kuwa bado ni wazito nyoyo zao na akili zao, wako mbali na kitabu hichi, hawataki kubadilika. Au mtu amekisoma lakini akafanya vile anavyopenda baada ya shakisoma shakihifadhi. Kuna mtu anaisomesha Qur'ani lakini bado upande mmoja ameshikilia mabaya, anafanya mabaya, anasema watu, anajasusi watu, anawafanyia madhulma. Na huyu ukimwangalia ni mtu Qur'ani ameihifadhi yote juzuu 30 na anaisomesha, anawapatia watu faida, anapata thawabu zake, lakini kinyume anakwenda kwa baadhi ya vitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tuingie kwenye Uislamu kafa, wazima wazima, tusibakishe hata kidole, tusibakishe chochote. Usiseme hii dhambi ndogo, hii jambo dogo, hii leo, kesho nitatubu, kesho nitaacha. Huna guarantee ya kesho, huna guarantee ya dakika ya pili baada ya kukisoma kitabu hichi. Qur'ani ni mwongozo wetu ikiwa tutaifahamu, au huweza kuwa ni kitabu tu tunakisoma. Unataka uongofu, uongofu uko kwenye Qur'ani. Hudan lilmuttaqin, hidaya, siratul mustaqim, njia iliyonyoka ya nani? Ya wale watakayoifuata. Lakini tunaisoma Qur'ani, nikiwapa mfano wa sura ya muhimu sana ambayo inafungua kitabu hichi kitukufu ni Suratul Fatiha. Wapenzi, Suratul Fatiha katika kusali mara 17 sala za faridha lazima tuisome Al-Fatiha. Al-Fatiha imebeba ikaitwa Ummul Kitab. Al-Fatiha imeitwa saba min al-mathani, aya zake ni 7. Al-Fatiha ikaitwa ni shifa kwa maradhi, unaumwa jisomee Al-Fatiha. Al-Fatiha ni ufunguo ambao unafungua Qur'ani. Kwa hivyo ndio ikawekwa kwenye sala, kwa sababu hakuna sala bila ya surati Al-Fatiha. Lakini tujiulize, imetuathir vipi hii surati Al-Fatiha? Acha nyingine, sura nyingine kwanza. Hii sura moja ndogo, aya zake 7, na ni mwanzo wa kitabu na tunaisoma mara 17 kwenye kuswali. Imetuathir vipi? Hali imetuathiri ikatubadilisha maisha yetu na kutuongoza kuliko kwa kheri? Ambapo aya unayoomba ni ihdina siratal mustaqim, unaiomba hidaya. Hal umeathirika ukaacha mabaya ukaifuata hidaya ulioiomba? Mwenyezi Mungu akakuhidi, akakuelekeza, akakujibu dua zako, akakutoa katika wale wabaya, akakuweka kwenye wazuri. Imekuathir vipi surati al-Fatiha? Au imetuathir sote vipi surati al-Fatiha? Maana surati al-Fatiha ikituathir vizuri, tukaisoma na kuifahamu na kuiweka akilini pale unapoisoma aya moja moja, usisome kwa haraka, aya moja moja, na ujiulize, mimi vipi? Vipi na hii aya? Vipi na hii aya? Vipi na hii aya? Kwa hivyo ndio maana leo tunaona dhiki zimezidi, balaa zimezidi, halafu tunalalamika, tunalia kwa sababu hatujapata athari ya surati al-Fatiha ili sala zetu ziwe na maana na msimamo. Allah hajasema sallu, amesema qimu sala, simamisheni sala. Kwa hivyo ikiwa surati al-Fatiha itatushughulisha, ituathir vizuri, tutakuwa tumeisimamisha sala, na hii sala, inna sala tanha anil fahshai wal munkar, na hii sala ndio itakayokutuondosha kwenye mabaya, ikatufanya tuyachukie yale mabaya, tuwachukie watu wabaya, tutembee kwenye njia ya Allah, tuwe wenye kufanya ya kheri saa yote, na tukikosa tukasimama tukatafuta hidaya tena na kuomba msamaha kwa Allah na kutubu. Hasa leo inasikitisha kuwa mkorogo mmoja kwa mmoja ndani ya dunia, majumba hayana raha, watu hawana raha. Mwenye pesa ana dhiki, aliyokuwa hana pesa ana dhiki. Mwenye kuolewa kuoa ana dhiki, na aliyokuwa hajaoa hajaolewa pia ana dhiki. Mwenye watoto asiyekuwa na watoto tumekuwa sawa.
Mwenye watoto balaa kila aina zinatupitia, na alikuwa hana watoto anatamani awe na mtoto japo mmoja. Na vyote tulivyo navyo, mwenye ilmu, ilmu yake haijampa raha, na asokuwa na ilmu anasema ngekuwa na ilmu. Kwa nani kakukataza usitafute ilmu? Vyote hivyo nasema tutakuwa navyo, lakini vinatuathiri vipi ikiwa kwanza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayajatupa athari nzuri, tukawa sisi tumeikumbuka Qur'ani na kila mara tunatembea katika ile Qur'ani kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inayotembea kwenye soko. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kuna dawa kwa kila maradhi, kwa kila mashakil unayopitia. Una mashakil yoyote, Surat al-Fatiha itakusaidia, lakini ikuathir kwanza. Sio tu kuisoma umefunga macho utasomewa, lakini la, Qur'ani yote ni dawa. Washifali ma fi sudur ni Qur'ani, sio panadoli, sio antibiotic, sio dawa yoyote iliyokuwa strong. Lakini washifali ma fi sudur, Qur'ani inatoa maradhi yaliyoko ndani ya nyoyo zetu chafu, nyoyo zilizojaa hasad, nyoyo zilizojaa ubaya, nyoyo zilizojaa dhulma, nyoyo zilizojaa ugomvi, nyoyo zilizokuwa chafu ni nyeusi, lakini mwenyewe binadamu hajijui. Kwa hivyo tunataka dawa ili Qur'ani itupe athar. Kwanza ni kusafisha nafsi zetu na akili zetu tunapoyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu tukayafuata moja kwa moja bila ya question mark, bila ya kuuliza, bila kusema haya maneno zamani, haya maneno ya Mayahudi, haya maneno sijui ya Makuraishi, haya maneno sijui ya nani. La, kwani wewe utaletewa kitabu chengine kutoka wapi? Na nani atakileta? Kwa hivyo Qur'ani inaondoa mashakil mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuhimiza sana dhikr, na dhikr kubwa ni kuisoma Qur'ani kwa kuifahamu na utulivu na mapenzi. Unazisoma zile aya na unazipenda, unahisi raha saa ile unaisoma Qur'ani. Uwe peke yako, lakini unaisoma Qur'ani unahisi raha. Uko fi sala unasoma Al-Fatiha alafu unasoma sura, inakupa raha. Unarekez, unakuwa attention yako iko kwenye sala yako. Inakupa ladha ya peke yake Qur'ani, ambayo ni maneno ya Allah, ambayo ni dhikr kubwa. Na pia humo humo ndani ya Qur'ani akasema dhikran kathira, tumkumbuke sana. Utamkumbuka vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa maneno yake hayakushughulishi, hayakupi athari? Rafiki yako unampenda, anakupa athari. Maneno yake unayapenda, unayasikiliza, unayafanyia kazi. Lakini leo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayajakuwa lolote wala chochote ila ni maneno tu. La. Kwa hivyo dhikran kathira, tutamkumbuka Allah sana ikiwa Qur'ani tutaipenda na yeye itatupenda na maisha yetu yatakuwa mazuri. Utapitia mitihani, si kama hupitii mitihani ati wewe ukishashika Qur'ani ukaipenda basi wewe hautaumwa, hautapata mitihani, ibtilaat. La, manabii wote walipata ibtilaat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteremshiwa hii risala ambayo ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alipitia mitihani mingi. Lakini unapopitia mitihani utapata mengi mazuri ambayo tutayaona ni mazuri gani. Maana tukila chakula tunatafuta side effect. Hii chakula hichi chanifaa kinifai, chanitia gesi wala chanifanyia nini? Alafu ukila dawa zile unazopewa hospitali, hii dawa ina side effect, maana ama inakudhuru, inakuletea madhara gani? Unataka kuchungua mambo haya. Sasa tutaona Qur'ani tukiishika vizuri, ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakatupa athari nzuri, tutaona side effect zake zitakuwa ni nini. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo dhikr kubwa. Qur'ani maneno yake yakikupa athar zinakufanya upate nguvu ya akili na mwili. Hii side effect moja. Wewe unangoja nikutajie side effect zile mbaya, labda ukisoma Qur'ani utakuwa hivi utakuwa vile. Zile madawa zinatupa side effect mbaya. Vyakula kama havikufai vinakupa side effect mbaya, vinakudhuru. Majusa haya unakunywa mengine yanakudhuru. Kuna aina ya maji ukinwa labda si masafi, si mazuri, ni machafu, yana wadudu, yatakupa athari mbaya.
Lakini athari ya Qur'ani, side effect za Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalan unapata nguvu ya mwili, unapata nguvu ya akili, unapata nguvu ya moyo. Na hivi vitu vitatu ni muhimu. Akili yako iwe salima, moyo wako uwe salima, na nguvu uwe nayo ya mwili, sio ya kupigana na kushindana, lakini ya kufanya kheri, ya kutimiza ibada zako, ya kusaidia wenzako. Hii side effect moja ambayo Qur'ani ikituathiri. Qur'ani au maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakusogeza kwake karibu. Kila ukisoma, kwanza malaika wanahudhuria, wanasikiliza Qur'ani unayoisoma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuchagua, anasema watu wa Qur'ani ni watu wangu, ni wapenzi wangu. Ahli al-Qur'an ni ahli yake, ni watu wake, anawapenda. Hatutaki mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunalilia tu mapenzi ya watu. Halafu ikituathir Qur'ani, side effect yake nyingine, tunapata furaha na utulivu. Unakuwa we hata ukipitikiwa na misiba na mambo, una utulivu wa akili kukaa kufikiria, msiba huu umekuja, mimi sikufanya dhambi, lakini ni ibtilaa kutoka kwa Allah na mimi nimeipokea. Msiba utakujia, haupigi makelele, haupasui nguo, haujikati nywele, haupandi mashetani, lakini unajua huu musiba, na moja kwa moja utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, au unasema alhamdulillah. Neema zikikujia, hausemi ni uhodari wangu, ni masomo yangu, ni mimi ni fulani, ni mimi ni nani, lakini unasema alhamdulillah kwa hii neema, Mwenyezi Mungu kanikumbuka, kanipa hii neema, si kwa uhodari. Hiyo ni side effect. Side effect nyingine kubwa, unapata thawabu kwa kila harufu, sio kila aya. Alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alif ni harufu, lam na mim ni harufu. Kwa hivyo kwa kila harufu moja unapata thawabu 10, daraja 10. Sasa fikiria, tuiangalie tena hii Surati al-Fatiha ambayo tunaisoma mara 17. Kaa uhesabu harufu zake ni ngapi, times 10 kwa mara moja ulioisoma, lakini utaisoma mara 50, mara 100, 200, 1000, milioni, lakini kama haikupi athari utakuwa we umesoma umesoma umesoma, lakini athari yake ni kuzifikiria aya na ukazifanyia kazi. Unaomba hidaya, kaa kwenye hidaya. Unaomba utolee kwa wabaya, kaa kwenye wazuri. Kwa hivyo ni hivi. Halafu side effect nyingine, tukiyafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakatupa athari nzuri, ni ulinzi na iblisi. Kwanza we kila ukisema ile a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani asema la, huyu si mwezi. Bismillahir rahmanir rahim, asema hapa mimi sina lango. Unaingia nyumbani unapiga bismillah, shetani linakaa nje. Unakula chakula unapiga bismillahir rahmanir rahim, shetani anasema leo sina kula. Unapanda kitanda chako kulala, unaanza na basmala, shetani anasema leo sina kitanda. Kwa hivyo kwanza inamfukuza. Unatoka ndani ya nyumba yako unasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii yote bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was-sami'ul alim, zote hizi muawwidhatain, Qur'an unayojua, ayatul kursi, zinakupa ulinzi si tu wa shetani, lakini hata watu wabaya na mambo mabaya ambayo yako njiani, na tunajua njia zimekusanya mambo mengi. Ndugu wapenzi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni hijabu baina yako na wale wasioamini. Wasioamini kuna wale ambao ni makafiri tunawajua, lakini kuna wale wasioamini katika Waislamu. Kwa nini tuseme hawakuamini? Kwa sababu hawafuati. Maana Allah anasema man amana wa amila salihat. Leo utasema tu mimi nimeamini, lakini mimi nimeamini, lakini wewe umeamini vipi bila vitendo vya kuonyesha imani yako na kuthabitisha imani yako? Imani yako imekupa athari ya kuwa wewe ufanye mazuri na uache mabaya. Kwa hivyo inakukinga, inakuwa hijabu kwa yule Muislamu mwenzako alokuwa na hasad, alokuwa na ubaya kwako, alokuwa na nia chafu kwako. Yule anayekuendea kwa wachawi akataka kukudhuru, utafikiri yeye sijui atabakia maisha au maisha yake atapata daraja akisha kukudhuru wewe. Basi yule Mwenyezi Mungu anakulinda naye. Mara nyingi unasikia watu wanasema, ah, kanifanyia ubaya, lakini Mwenyezi Mungu kanilinda kwa Qur'ani yangu ninayoisoma, sah, kwa sala zangu ninazosali, kwa sadaka zangu ninazotoa. Kwa hivyo inatulinda na wabaya. Inshallah ni ule wa karibu yako ana nia mbaya, we haumjui.
Lakini Mwenyezi Mungu atakulinda na shari zake na ubaya wake na hasadi zake. Kwa hivyo Qur'ani ni dawa, dawa, dawa ya kila zito, ya kila baya, ya kila ovu, na ni ufunguo Qur'ani wa kila kheri na kila baraka na kila furaha na kila saada. Yote haya tunayatafuta leo hayapo duniani, hatuyapati kwa sababu dunia yenyewe tumeichafua. Ni mimi na wewe binadamu, dunia haijachafuka wenyewe. Dunia haikuja na uchafu, wala si hatukuikuta dunia kuwa ni chafu. Dunia walioishi walioishi na sisi tupo, dunia ni hiyo hiyo, lakini tofauti ni vipi sisi tunaiamil hii dunia. Tumeichafua kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hayajatuathir. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimekuwa ni kitabu tu juu ya mashelfu na makabati. Kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kimekuwa ni kitabu tu kama kitabu cha Shakespeare na magazini na nini. La, sio hivyo. Kwa hivyo ituathir sana Qur'ani, tutaona faida zake, side effect zake ni nyingi nyingi nyingi, hatuwezi kuzimaliza hata tukizizungumza zote, lakini mukhtasar tu nimezungumza yale madogo ambayo sio madogo, ni muhimu kwa hii dunia inavyokwenda leo na balaa zilivyozidi za binadamu. Ikiwa tutakwenda kinyume na Qur'ani, basi masiku yetu yatakuwa mazito na dhiki tupu. Tunakwenda kinyume vipi? Unaisoma aya la tajassus, wewe ndio kwanza unafanya ujasusi kama ambaye hukuambiwa wewe, na wewe sio ulioisoma. La taakul riba, musile riba. Lakini wewe unasema bwana, itakuwaje mimi lazima nikachukua maloni nijenge, nifanye business, nifanye hivi. Jitizame, una riba, una raha, huna raha. Siku utaachana na riba, utaacha, utaregesha mapesa yako, ujisafishe, ile siku ndio pesa yako itakuwa na baraka. Riale utaiona ni riale 10, riale 10 utaona ni 100, 100 utaona ni 1000. Lakini maadhali tumeishikilia riba, tumeshikilia vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akatuambia harb Allah, vita na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuachane nayo. Lakini unasema itakuwaje maisha yamekuwa hivi bwana, maisha lazima tufanye mariba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii riba itakuja wakati itamuathir kila mmoja. Lakini ikiwa mimi itaniathir kwa kule ambao mimi sikwenda kuitafuta kwa namna nyingine, na tunazijua namna nyingi, lakini je, itaniathiri vipi ikiwa mimi ndiye nakwenda kuchukua mikopo ambayo najua hii ni ya riba, alafu nataka nistarehe? Hautastarehe. Dhiki duniani, mashakil mengi yatakujia, japo we tajiri leo, lakini kuna vingi vinakuuma. Kulala hulali mwenzangu, wala kula huli ukashiba, na vyakula vimejaa na wapishi kila aina, wa kila aina vyakula vya dunia nzima. We unaweka wapishi, huyu akupikie cha Kizungu, huyu cha Kihindi, huyu cha Kiarabu, huyu cha Kiafrika, huyu cha Kiitali, lakini huna raha navyo. Nyumba yako nzuri na vitanda vizuri na masofa, huna raha ya kukaa ndani ya nyumba. Uko mbio unatafuta ile pesa izae na izae na izae, kwa sababu uweze kulipa madeni yako uliochukua maloni. Usingizi hauji mzuri, chakula huli kizuri, kupumzika hupumziki. Kuna wengine hata kusafiri hawasafiri mwaka mzima, ye ni mbio na kazi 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 kazi, hata wiki moja kuichukua yeye aona atalose. Sasa raha iko wapi mpenzi? Hakuna raha, wallahi alazim, ni dhiki tupu na mazito na balaa na kila kitu. Qur'ani ni moja tu. Je, tungekuwa na vitabu viwili vitatu kama wenzetu mabaniani wana vitabu sijui 6 sijui 8 hata sijui vingapi. Wakristo kila siku wanaunda Bible mpya, testimony mpya, testimony mpya, kila siku Bible, sio ile injili iliyokuwa, la, wanaunda kila mmoja. John kasema, Matthew kasema, sijui Paul kasema. Ni kina nani hao kina Paul na Matthew? Hawajiulizi wao wenyewe wakapata uhakika. Lakini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia Allah kasema, Allah katuhimiza, Allah katukataza. Hata hasemi Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, la. Mafunzo ya Mtume tutayapata kwenye hadithi zake, kwenye sunna zake, lakini kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, yeye bado anamwambia sema, wanakuuliza sema hivi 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 hivi. Lakini Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndo anahimiza, anakataza, anatupa indhar, anatupa moyo, kutupa maneno na mambo ya peponi, tutapata hivi na hivi, na akatuambia mukimbie kwenye moto, maana adhabu zake ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Yote ametueleza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo ni Qur'ani moja mpenzi, kitabu kimoja kitukufu cha tokea kimeteremshwa kwa kitabu hicho mpaka hivi, mpaka itasimama kiyama. Leo tungekuwa na misahafu miwili aina mbili, Qur'ani ziko aina sita. Ungesema labda mimi sikujua kama kwenye kitabu namba 3, Qur'ani ya namba 3 imesema hivi na hivi na hivi, mimi nilisoma tu Qur'ani namba 1. Utatoa hoja, lakini la, kitabu ni kimoja, kitabaki kimoja. Kwa hivyo hichi kitabu nasema tena, wako watu wamekihifadhi juzuu 30. Mwana kwa kufunga macho yana kusomea, lakini bado haitoshi kama haijamuathir Qur'ani kwenye maisha yake, akawa mwenye kushukuru, akawa mwenye kusubiri, akawa mwenye kusaidia, akawa mwenye kupatana, akawa mwenye kutubu, akawa mwenye kupenda watu, akawa mwenye kuipenda akhera zaidi kuliko dunia. Hii ndio tofauti ya sisi na masahaba. Walikuwa wao hamu yao walipopata Uislamu, tauhid wakaikubali, basi moja kwa moja ilikuwa hamu yao, mali yao, afya zao, kila kitu chao kinaitumikia akhera. Wakaelewa vizuri kuwa dunia itakwisha. Lakini sisi illa man rahima rabbi, unafikiri wewe utaishi maisha? Tunashtuka akituondokea mwenzetu, lakini tukishashtuka alafu tunarudi wapi? Kwa hivyo Qur'ani ni moja, sote tunaisoma Qur'ani. Hata kama asiyejua Kiarabu, Mchina anaisoma Qur'ani ilivyo Qur'ani, kwa lugha ya Qur'ani. Japo kwanza hafahamu, lakini alafu atatafuta tafsiri yake, atastaka kufahamu. Lakini maajabu ya Qur'ani, utamkuta Mchina, Mjapani, yoyote yule unayemfikiria wewe yuko duniani, anaisoma Qur'ani kwa lugha ya Qur'ani. Tafsiri ni ili tufahamu, tusogee karibu ya ile maneno tuloambia, kama sisi pia Waswahili ambaye hajui Kiarabu. Hata Waarabu wenyewe Kiarabu chao cha kuzungumza na Kiarabu cha Qur'ani sio sawa sawa. Lazima tufahamu maneno ya Allah akatuambia nini. Muhimu ni kufahamu nini unasoma, sio storybook. Maana storybook tunaifahamu, ni story hii imesema hivi na hivi na hivi, mesejati tunapelekeana, tunazifahamu, hata iwe ni makaratasi mangapi ya mesejati, utaisoma yote na utafahamu kila kitu. Itakupa athar Qur'ani, maneno ya Allah unapofahamu. Soma tafsiri, tena fuata amri, ndio utakuwa imekupa athar. Athar kubwa ni kufuata. Tusilaumu dunia wala maisha wala watu, ni mimi na wewe mwenyewe bado hatujafahamu kwa nini tuko hapa na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hichi kitabu kitukufu ambacho kilichokuwa kimetimia yote, nasema maisha ya hapa na maisha ya akhera baada ya kuondoka duniani. Yote tumeelezwa, lakini ni nani mwenye kufahamu? Ni yule ambaye atataka kufahamu. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale ambao wataisoma Qur'ani wataifahamu. Kwa hivyo vipi itatuathir Qur'ani? Kwa hivyo kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake wema na atupe kila khairi duniani na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.